Ni kwamba sisi kamati ya masuala ya ukimwi pia tunahamasisha jamii waweze kuepukana na zile tabia hatarishi za kuweza kupambana na ukimwi. Katika taarifa zimeonyesha kwamba waathirika wakubwa wa ugonjwa wa ukimwi ni sisi wanawake. Na sasa tunataka tutoe shime kwetu sisi wanawake. Iwapo kama mwanamke utakuwa mwangalifu, kama mwanamke utakuwa mwaminifu na ukakataa ngono zembe, ina maana kwamba swala zima la ukimwi litapungua. Lakini kama utadanganyika kwa vipesa vidogo vidogo na ukaambiwa kwamba usitumie njia za kinga, hapo ndipo maambukizi ya ukimwi yataenea. Lakini ninachotaka kutoa rai kwa wanawake wenzangu, serikali imejitahidi kwa uwezo wake wote kuhakikisha kwamba inatoa fursa mbalimbali, inatoa mikopo. Kuna mkopo ule wa 10% ambao ni 442, lakini kuna mikopo ya vijana na kadhalika na kadhalika. Hebu tuone jinsi gani tunavyoweza kujikimu kimaisha, badala ya kuna baadhi ya wenzetu ambao wamekuwa wakifanya biashara ambazo sio nzuri kwa kutumia miili yao ili kusudi waweze kujikimu na maisha. Sisi wanawake tukisema hapana, ina maana kwamba sisi tutasaidia kupunguza maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo nataka nitoe heshima kwa wanawake wenzangu, kataeni kutumika, kataeni kutumiwa, na kama inapobidi basi tumia kinga, tumia kondom. Kama unakwenda beba kondomu yako kwenye pochi, hakuna aibu, hayo ni maisha yako. Kwa hiyo nataka niwasihi wanawake wenzangu, kwa sababu tumekuja hapa katika mkoa wa Mwanza, takwimu zinaonyesha waathirika wengi wa maambukizi ni wanawake. Kwa hiyo wanawake tuchukue tahadhari. Lakini sambamba na hilo, baadhi ya wanaume au wanaume wengi hawaendi kupima ukimwi. Wakipata matokeo kutoka kwa wake zao wanaamini kwamba wako salama. Lakini inawezekana kabisa wewe mwanamume unaweza kuwa na maambukizi, mke wako akawa hana. Kwa hiyo pia tunatoa shime kwa wanaume wote wa hapa mkoa wa Mwanza na Tanzania nzima. Wanaume wote mjitokeze kwenda kupima ukimwi ili kusudi mjue hali zenu. Mkishajua hali zenu, maana yake ni kwamba mtapata tiba, na ukishapata tiba, ukitumia dawa kwa uangalifu na kwa uzuri, utafubaza virusi vya ukimwi.
Baadhi ya wanaume tunatendewa ukatili wa kijinsia, lakini kibaya zaidi ukiulizwa unasema no sweat, huku una sweat. Huko ndani inaweza ukiomba tendo la ndoa unapigwa kipepsi, huko ndani majibu na masalimiano ni ya kimkato, huko ndani watoto wamekula hawajala, kauli zilikotoka. Kwa niombe pia kwamba tunapoendelea kujenga kizazi cha usawa wa kijinsia, hatumaanishi mwanamke au mwanamke mmoja awe juu ya mwenzake. Tunahitaji kujenga mahusiano ambapo kuna maelewano, baba, mama na watoto. Na familia yoyote iliyo na migogoro inapishana na maendeleo. Jamani, nihimize akina baba wanaotendewa ukatili, japo ni kwa asilimia ndogo, asilimia kubwa ni wanawake. Tujitokeze tupate msaada wa kisheria kwenye madawati ya jinsia, kwa wasaidizi wa kisheria, kwa mashirika kama ya kwetu, ili hatimaye kizazi cha usawa na haki kiweze kuwepo kwa maendeleo endelevu katika kaya zetu. Eneo lingine ambalo ningependa
Awali nilisikia kuwa ndugu Yasini huyu mkuu wa Kivulini anasema kuwa unapopigwa kipepsi sijui unanyanyaswa, sinategemea muombaje. Oh, unauma vibaya, unataka nini? Hiyo unaisha kupigwa kipepsi. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru kwa waandaaji ambao umetuandalia tukio hili la leo, lakini tunashukuru pia na kutushirikisha nasi wanaume ambao tumekuja kushiriki pamoja nanyi katika siku hii muhimu. Tunapoadhimisha siku ya wanawake, ninao machache ya kuwaasa dada na mama zangu. Kwanza ni kuwalea, kuwajenga watoto wetu katika misingi ya usawa. Kwa ujumla tumekuwa tunasema taifa la kesho linatokana na taifa la leo. Sisi na nyie tunapigania haki ya usawa wa kijinsia.
Tupo katika mapambano dhidi ya udhalilishaji.
TAWLA kama TAWLA inawasaidia wanawake hasa kutoa elimu ya sheria hasa kwenye masuala ya umiliki wa mali, sheria ya ardhi, sheria ya mirathi, lakini vile vile sheria mbalimbali ambazo wanawake wanahitaji kuzijua kwenye sehemu tofauti tofauti.
Labda kwa kanda ya Ziwa umeshaweza kufikia labda wamama wangapi mpaka sasa?
Kwa kanda ya Ziwa ukiangalia kesi ambazo tuko nazo ambazo tumejitahidi kuwasaidia kina mama ambazo zimeisha kabisa kuanzia tumefungua ofisi yetu ya TAWLA 2015 mpaka sasa hivi 2022 tumemaliza kesi zipatazo 223. Lakini vile vile tumesaidia jamii kwenye mikoa yetu ya kanda ya Ziwa ambao ni Mwanza, Shinyanga, Geita pamoja na mkoa wa Kagera. Tumewasaidia kutoa elimu ya sheria kwenye masuala mbalimbali, hasa sheria ya ardhi, sheria ya mirathi, lakini vile vile tuna kampeni yetu ya kuandika usia ambayo tumezunguka vijiji vipatavyo 323.